Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alqail wa idha massa al-insana dhurrun da'a rabbahu muniban ilayhi thumma idha khawwalahu ni'matan minhu nasiya ma kana yad'u min qablu wa ja'ala lillahi andadan liyudilla an sabilihi qul tamatta' bikufrika qalilan innaka min ashabin nar. Amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu la ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan Rasulullah. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi wakila. Ayuha al-ikhwatu al-amajid, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa watiifu kwake ndiyo njia ya mafanikio yetu katika maisha yetu haya ya muda ya duniani na maisha yetu ya kudumu ya akhera. Ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo tumeagizwa na ambayo ni wajibu wetu katika haya maisha ya mpito ni kuwa wamoja kwenye maisha ya dunia, kama Allah alivyotuambia, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na enyi waumini shikamaneni pamoja na kamba ya Allah wala msifarikiane. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, na kumbukeni neema ya Allah juu yenu. Idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum, mulikuwa nyinyi kabla ya Uislamu mnaishi kama maadui hapa duniani, fujo tu. Allah kwa kupitia dini akaunganisha baina ya nyoyo zenu. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, ndo mkawa kwa neema ya Allah kwa kupitia dini mkawa ndugu. Kwa hiyo udumisheni huu ndugu wenu, mshikamane pamoja, muishi kwa matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha, mlikuwa mnazunguka kwenye ukingo wa shimo la moto kabla ya Uislamu. Allah kwa kukuleteeni dini Uislamu amekuokoeni na kuingia motoni. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun, hivi ndivyo Allah anavyokubainishieni aya zake ili mpate kuongoka. Ndugu zangu katika imani, dini ni neno la Kiarabu. Kwa Kiswahili tunaitafsiri ni ule mfumo wa maisha yetu, mwenendo wa maisha ya watu, ndo dini. Kwa maana nyingine, dini hutafsiriwa pia ni malipo. Unakopesha utalipwa. Na hata siku ya Kiyama inaitwa yaumuddini kwa sababu ni siku ambayo watu wote ni watumwa wa Allah au watumishi wa Allah. Maisha yao ya hapa duniani ni ajira, wanachokifanya hapa kinahifadhiwa. Kuna siku wanakwenda kupigiwa mahesabu kila walichokifanya, halafu kipigwe thamani, walipwe nini na kiasi gani. Kwa imeitwa yaumuddin kwamba hapa upo sio kwa mchezo.
Hupo hapa kwa bahati mbaya. Unachokifanya hapa ni rasilimali yako, na mbele kinakwenda kukaguliwa na utalipwa. Kwenye sura ya 39 aya nambari 8 na 9 Allah ametuambia hivi: amman huwa qanitun lillahi. Kwanza amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha massa al-insana dhurrun, mwanadamu hapa duniani akipatwa na madhara, yani likimfika jambo lisilopendeza, jambo baya la maisha yake, daa rabbahu muniban ilaihi, kwenye shida mwanadamu humjua Mola wake, anamuomba kwa unyenyekevu kabisa. Anajua hakuna anayeweza kuniondoshea tatizo nililonalo ila Allah subhanahu wa ta'ala, Mola muumba. Kwa hiyo kwenye shida mwanadamu yoyote, hata kafiri, huwa anamjua Mungu wa kweli na humuomba kwa ikhlas. Thumma idha khawwalahu ni'matan minhu, halafu huyo Allah aliyeombwa kwa ikhlasi akamuondoshea huyu mja wake lile tatizo lililokuwa limemsibu, akawa sasa yuko huru, ana furaha. Marra kaan lam yad'una ila dhurrin massa, hubadilika binadamu huyu baada ya shida aliyokuwa nayo akapata faraja, huenda na mambo yake kama hakutuomba kwenye jambo ambalo lilikuwa limemgusa. Kwenye shida humjua Mungu, shida ikiondoka anamsahau, anaenda kwenye yale aliyoyazoea. Kama alikuwa na sanamu lake atalishukuru sanamu, wakati sanamu silo lililomuondoshea shida. Kama alikuwa na jini wake atamshukuru jini wake, wakati jini wake sio aliyomuondoshea shida. Kama alikuwa anamwabudu binadamu mwenzake atamwabudu binadamu mwenzake, wakati binadamu si aliyemuondoshea shida. Marra kaan lam yad'una ila dhurrin massa, hubadilika binadamu baada ya dhiki aliyokuwa nayo akatuomba kama hajatuomba kwenye shida aliyokuwa nayo. Qul, mwambie mtu kama huyu, tamatta bikufrika qalilan, starehe na kufuru yako hivyo hivyo kwa muda mdogo uliobaki wa maisha yako. Innaka min ashabi nari, wewe ni katika watu wa motoni. Aliyekuleta hapa duniani humjui ila wakati wa shida, na hata akitatua shida zako unamsahau, unawashukuru wengine. Tamatta bikufrika qalilan, starehe kidogo kwa muda mdogo na ukafiri wako huo, mkane Mola wako hivyo hivyo. Innaka min ashabi nari, wewe ni katika watu wa motoni. Aya inayofuata Allah akasema, amman huwa qanitun lillahi sajidan wa qaima. Hii anawahamasisha waumini kama wapo. Basi nani kati ya waumini ambaye anamudu kukaa katika taa? Qanitan ni mtu mtiifu mwenye taa ya kudumu. Nani kati yenu yuko tayari kudumu katika taa ya kumtii muumba wake, kwa kuumba tangu tumboni kwa mama, ukatoka ukawa mtoto mdogo, ukalelewa, ukakuzwa, ukatunzwa, ukasomeshwa mpaka ukawa hivyo unavyojiona leo. Tangu ulipoumbwa ukawa hai tumboni kwa mama mpaka leo unahudumiwa kwamba ndani ya mwili wako mna moyo unapiga haujasita, damu inasambaa ikachujwa ikarudishwa tena kwenye mzunguko, haijasita zoezi hilo. Anayekufanya uwe hai humjui, unawajua walio hai wenzio, viumbe wenzio. Sasa Allah anawauliza wenye imani, wenye kufahamu, amman huwa qanitun lillahi, nani yuko tayari kukaa kwenye taa kwa ajili ya kumtii Mola wake? Sajidan wa qaima, akiwa katika sijida, akiwa katika kisimamo, anamtii Mola wake. Anakuwa ni mtiifu kwa Mola wake kwa sababu mbili. Yahdharu al-akhirata, kwanza anajua dunia ni mahala pa mpito, ataondoka atakwenda akhira.
Kwa hiyo anatahadhari na marejeo mabaya ya akhira, ndio maana anadumu katika taa kumtii huyo atakayemiliki maisha ya akhira. Yahdharu al-akhira, anatahadhari na maisha yake ya baadaye. Na la pili, wayarju rahmata rabbihi, anakuwa ni mtiifu kwa kutaraji rehema za Mola wake. Dunia ina vivutio vingi vinavyokupa wewe furaha, lakini vyote ni katika uratibu wa Mola Muumba, kaumba dunia na vilivyomo. Usimsahau Muumba kwa kuangalia vilivyoumbwa vilivyopo ndani ya macho yako. Kwa hiyo ufanye ibada kwa ajili ya kumtii Allah kwa kutaraji radhi zake na kuogopa matokeo mabaya siku ya kukutana naye. Qul, sema, anaambiwa Mtume, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivi watakuwa sawasawa wenye kujua na wasiojua? Wako wanaojifahamu na wako ambao hawajifahamu. Mnafikiri hawa mbele ya Allah watakuwa sawasawa? Anayeishi kwa kuabudu viumbe wenzake na anayeishi kwa kumwabudu muumba wake, hawa watu watakuwa sawasawa? Innama yatadhakkaru ulul albab, wanao akili ya kuyafahamu haya ni watu wanaotumia vizuri ubongo wao. Ulul albab, wenye akili. Ndugu zangu katika imani, mafunzo tunayoyapata katika aya hizi zote zinatuhimiza kuwa na umoja, kwa sababu dini kama mwenendo wa maisha haiendi kwa kila mtu na lwake, ila ni mfumo unaowamiliki watu wote wenye itikadi moja, wanakwenda wakiwa wana sera, wana dira, wana lengo. Lengo ni maisha ya akhera. Kwa hiyo maisha ya akhera hayapatikani kwa kila mtu afanye anavyotaka au anavyojua. Lazima tuwe na hiyo itisam tuliyohimizwa katika dini. Tuishi kama jamii, tuishi kama umma, ndivyo tulivyoambiwa katika Suratul Baladi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufunza kwamba binadamu ni mpuuzi, anapuuza chenye maana cha muhimu kwa sababu ya kuhadaika na vyenye mvuto vinavyovutia machoni kwake. Nisianze mwanzo sura, hebu tuanze kwenye aya yake ya 8. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, alam naj'al lahu ainaini, mwanadamu kwa nini akosee? Kwa nini afanye vibaya? Kwa nini aharibu utumishi wake? Tuseme hana macho, hatukumjalia macho mawili, huyu haoni? Mifano yote ya kimaumbile iliyoumbwa na Allah, na wewe binadamu uliyetukuzwa kuliko viumbe wengine ukapewa hawas, macho unayo, basi hata hii mifano ya kimaumbile huoni? Alam naj'al lahu ainaini, binadamu si tumemjalia ana macho mawili, haoni? Walisanan wa shafataini, tumempa na ulimi na midomo miwili, anaongea, basi hata kuuliza haulizi. Lisan wa shafataini, shafataini midomo miwili ni haya mabango unayoongelea, unaofumba na kufumbua, unaongea wewe kama umetanzika, huulizi. Halafu haitoshi kuumbwa vizuri na viungo vya mwili, wahadainahu najidaini, binadamu tumemletea muongozo, tukamfahamisha njia zote mbili, hii ya kulia ya kheri na hii ya kushoto ya shari. Ukipita hii utatokezea kwema, ukipita hii utatokezea kubaya. Kaletewa muongozo binadamu mwenye akili timamu, hivi haelewi? Lakini aya inayofuata Allah akasema falaqtahama alaqaba, tatizo linalomsibu mwanadamu hataki kupita njia yenye tabu, njia ya usumbufu. Al-aqaba ni msamiati wa neno jipya gumu. Aqaba ni njia ambayo ina shida kupita, ni kama njia ya muinuko kupanda kilima.
Na neno lililotangulia kabla ya aqaba akasema falaqtahama. Iktihamu ni kupita pahala finyu padhiki, na ukalazimika huna pengine pa kupita ila hapo, na upite haraka kwa muda mfupi. Ni maneno, ni misamiati ambayo inamtaka mtu afikirie vizuri. Tatizo linalomsibu mwanadamu hapa duniani, pamoja na akili aliyopewa, pamoja na kusoma sana anakosoma, falaqtahama alaqaba, kaelekezwa njia mbili, lakini moja ina mvuto, inavutia. Hii ndo inayomwathiri, anapenda kile kinachovutia, lakini ndo kibaya. Moja ina shida, ina usumbufu, kwa hiyo yeye anakwepa ule usumbufu na shida, lakini hii njia yenye usumbufu ndo yenye mafanikio yake. Huwezi kupata kheri yoyote katika kheri za dunia kama hukusumbuka. Ukitaka usifiwe na wewe msomi, kutafuta elimu kuna shida, ujipinde kweli kweli kusoma, na tija ya kusoma kwako unaiona baadaye, baada ya kupata elimu. Lakini kutafuta elimu ni usumbufu mtupu. Ukitaka usifiwe una maisha mazuri kwa kuwa na kipato cha mali, huwezi kukaa tu ukalala ukaambiwa mali hiyo umeshushiwa ya kwako. Kutafuta mali nako kuna usumbufu vile vile. Sasa mazuri yote ya duniani lazima ujipinde usumbuke, na ya akhera ni vivyo hivyo, lazima ujipinde usumbuke. Hasa mtu anakwepa usumbufu, lakini usumbufu ndio unaompeleka kwenye mafanikio. Na anapenda yale yenye mvuto, lakini yenye mvuto yote yanakwenda kumpeleka kwenye maharibiko. Qur'ani hiyo ndio inatufunza hivyo. Falaqtahama alaqaba. Mwanadamu hataki kupita kidogo kwa muda mfupi kwenye hii njia yenye usumbufu usumbufu, anaikimbia hii, lakini ni njia hii peke yake ndio inampeleka kwema. Wama adraka mal aqaba, na kitu gani kitakujulisha wewe ujue nini usumbufu, ni njia gani yenye shida na usumbufu? Fakku raqaba au it'amun fi yaumin dhi masghaba, ni kufanya amali ambazo wanazichukia watu wengi, zinaudhi ukiziona. Fakku raqaba, kama kuwaondoshea shida wenye shida. Ikakujia tu, huyu binadamu kama mimi, mimi niko huru, mwenzangu mtumwa yuko utumwani. Mimi niko huru, mwenzangu mahabusu yuko jela, anahitaji faini tu pale kiasi fulani atoke awe huru. Kwa ajili ya Allah ukamjali yule, ukamsaidia akatoka pale mahala pa dhiki. Hiyo ndo fakku raqaba. Uwazingatie wenye shida. Watu wanaishi kwenye umasikini mgumu, uwezo wao wa akili kujibunia njia ya kutoka pale hawana. Basi wewe mbunifu mwenye kujua maarifa, hubuni kitu cha kuwasaidia hawa kwa ajili ya Allah, ukapata kulipwa. Kuwafikiria watu wengine ni ibada kubwa pia, lakini binadamu hii haoni, hapiti hiyo njia. Fakku raqaba, kuwaondoshea watu wenye matatizo matatizo yao. Au it'amun, au kulisha chakula, kuwasaidia watu chakula. Fi yaumin dhi masghaba, kwenye siku zenye njaa kali, siku za ukame. Wewe unacho, Allah kakukirimu kidogo, wenzako wanakufa na njaa. Ukakaa ukafikiri, ukabuni njia ya kuwasaidia watu wenye njaa wakasalimika na njaa. Kaongea haya mambo mawili Allah ni viwakilishi vya mengine mengi matatizo yanayosibu jamii za wanadamu duniani. Mtu anapenda madaraka ya uongozi, lakini shida za watu zinakuwa yeye hana habari nazo. Anaangalia yeye tu mtaji wake upanuke na maisha yake yawe mazuri, aongeze kipato, hata hajali shida za watu. Lakini akiwa huko nipeni, nipeni, nichagueni, nichagueni, yeye kaona ile ni jukwaa la kufikia kwenye mafanikio yake. Shida za watu zinazidi, yeye hajui, haimuhusu, haimuumi. Na Mtume amesema, man lam yahtamma bi amri almuslimina falaisa minhum, mtu asiyejali, asiyeguswa, asiyeumwa na mambo ya Waislamu wenzake, huyo sio mwenzao, si katika wao. Kwa hiyo katika ibada kubwa ambazo ni ngumu, watu wanazichukia, Ni kukaa ukafikiria dhiki na shida walizonazo wengine. Fakku raqaba au it'amun fi yaumin dhi masghaba, ni kuwaondoshea wenye shida shida zao, au siku za njaa kali ukashikwa ukaguswa na tatizo la njaa za watu ukatafuta utatuzi wake. Nani wa kuwapa kipaumbele? Yatiman dha maqrabatin au miskinan dha matraba. Uangalie haswa walio karibu na nasabu yako, kwenye familia yako, watu wenye tatizo la uyatima ndio kipaumbele cha kupewa hiyo misaada. Wewe ukiwa nacho uangalie kwenye familia yako muhimu zaidi kwanza. Ndio maana watu wanasema Waswahili, sadaka huanza nyumbani. Au miskina dha matraba, au ujali masikini hata kama hayuko karibu na wewe, lakini shida yake yeye kubwa kuliko wewe ulivyo. Jali shida ya yule, umsaidie namna ya kutoka kwenye shida yake, na ufanye hayo kwa ajili ya Allah. Lakini hata kama wapo wanaofanya hayo, maana wako hata makafiri wanafanya hayo, wanakuwa na msaada sana kwa watu, wanawabunia watu njia za kuwaepesishia mambo, wanatatua matatizo ya watu maskini, wanatoa misaada kwenye njaa, lakini makafiri. Allah anasema haitoshi, haikubaliwi amali hiyo ya mtu asiye na imani. Thumma kana minalladhina amanu, kesha anayetaka apate faida ya kazi hizo, ye mwenyewe kwanza awe ni miongoni mwa waumini. Thumma kana, kesha yeye mwenye kufanya amali hizo awe minalladhina amanu, awe ni miongoni mwa waumini, awe pamoja nao, asijitenge akasema wale hawanihusu na wasaidia tu. Imuume shida yao kwa sababu yeye ni katika wao, ashirikiane nao, asiseme mimi niko huku hawanihusu, lakini natoa tu msaada. Thumma kana minalladhina amanu, na yeye awe ni miongoni mwa waumini, awe ni mmoja wao, mwenzao. Watawasau bisabri watawasau bilmarhama, awe ni miongoni mwa watu wanaohusiana. Watu wanaohusiana ni maana wako pamoja, wanapeana ushauri, wanakaa wakapanga, wakatoa maazimio ya mipango yao, wakapeana majukumu namna ya kuyatekeleza maazimio. Watawasau bisabri, wahusiane subira. Watawasau bilmarhama, na wawe pamoja katika kuhusiana, kuoneana huruma, wahusiane kuondolesheana matatizo yao kwenye jamii yao yanayowadhuru. Sasa sisi jamii yetu Waislamu waumini tunajua mambo ambayo yaliyo wajibu kwetu na mambo ambayo tumeambiwa tupambane nayo tuyaondoe. Jamii ya waumini sisi, zinaa inakithiri kila siku tunaiona, mpaka sasa chuki nyoyoni hatuna, tunapenda na kuifurahia. Tunajua mpaka na viwanja yanapofanyika maovu hakuna hatua yoyote inayochukuliwa, si wa chini wala wa juu. Pombe sasa imeongezeka, wakati huko nyuma kulikuwa kuna limit. Baa zinazopewa leseni ni chache, zinajulikana kwa idadi. Ulevi hairuhusiwi kunywa ovyo ovyo, ila mwahala maalumu kwa watu waliokuwa wana leseni ya kufanya hiyo amali. Sasa hivi kila mtu yuko huru kulewa. Kwa hiyo watoto wari, vijana barobaro wameachiwa huru waingie kwenye hizo starehe, wakati kwenye dini yetu na mila ya hapa kwetu hayo mambo hayafai. Kwa nini yanazidi? Hatumo katika hao watu wanaosifiwa na hizi aya. Thumma kana min alladhina amanu watawasau bisabri watawasau bilmarhama. Anayefanya hayo mema yanayowashinda wengi, haitoshi kuwa anafanya tu, na yeye awe ni miongoni mwa waumini wanaokaa wakahusiana subira, uvumilivu, ujasiri, na wakakaa wakahusiana kuoneana huruma. Ulaika ashabul maimana, hawa wenye sifa hizi ndiyo watu wa upande wa kuliani watakaoshika njia ya kwenda peponi. Kuyafanya hayo hapa duniani ni shida, maana utakuwa unaingilia mambo ya watu wengine, maslahi ya watu wa dunia. Kwa hiyo hutokaa kwa raha.
Lakini mkishikamana mkawa wamoja, mkiongea kwa sauti moja, wanasema watu wa falsafa, hakuna sikio lisilosikia maneno ya wengi wanapoongea kwa sauti moja. Kama tunaongea kwa sauti moja, hili jambo kwetu baya, hatulitaki. Sasa sisi ndo wenyewe hatulitaki, anayelitaka nani sasa? Tukiongea kwa pamoja hatulitaki, itaeleweka hatulitaki, liondoke. Lakini kama anaongea mmoja silitaki, wote nyinyi mnalitaka, mmoja anashindwa, hawezi. Kwa hiyo hawa walioshikamana pamoja wakahusiana subira, wakahusiana huruma, wakaongea kwa pamoja, ulaika ashabul maimana, hawa ndio watu wa upande wa kuliani, watafaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina kafaru, na wale wanaoyakataa haya, wanaopingana na hawa, ulaika ashabul mashama. Walladhina kafaru biayatina, wale wote wanaozikataa aya zetu, aya zinawaelekeza jambo wao wakazikufuru, ulaika ashabul mashama, hao ni watu wa upande wa kushotoni. Alaihim narum musada, juu yao kutakuwa kuna moto uliofungiwa. Yani wanawekwa kwenye compartment maalum kule motoni, halafu compartment hizo hazina mlango wala dirisha, wamo humo ndani, wamefungiwa ndani, hakizidi kitu isipokuwa adhabu. Ayuha alikhwatu alamajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa bayna qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari faanqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Wa qala al-habibu al-Mustafa albirru la yabla wadh-dhanbu la yunsa wad-dayyanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Wa qala aidan kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Wa qala aidan ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba.